Wakati mwingine tena ndani ya Battle TV tunakutana kupiga mastori ya burudani ambayo yamechukua nafasi sana kwa sasa hivi. Mbele ya kamera si mwingine ni MENEJA DING'ANO. Tuzungumze naye kuhusiana na vyote ambavyo vinachukua headline hapa Tanzania katika upande wa burudani. MENEJA DING'ANO, ndugu yangu, mambo vipi?
Safi.
Ni wakati mwingine tena tunakutana.
Yeah, of course.
Wanakwambia mji sasa hivi umepamba moto, mji umewaka, kumechafuka kila kona.
Shida tupo.
Yaani shida kwelikweli.
Kweli.
Bana, mtu anakuambia kwamba Platnumz Simba ameachia wimbo, anakuambia overdose, yani mapenzi yamemu overdose. Mtoto anamuumiza kwelikweli, anamlilia kwelikweli. Ding'ano, vipi hapa?
Haya mahusiano. Mahusiano na mwanzo na mwisho. Kwa hiyo kwangu mimi nimeona kama kuna mwisho nauona yani. Kwa sababu kuna mmoja na force, kuna mmoja hataki.
Kivipi?
Mmoja na force, mmoja hataki.
Hiyo pia na force.
Anaye force bimdada sana anachezewa tu. Kaona sio kweli. Mimi nitazikwa nayo.
Ding'ano, unataka useme kwamba ile nyimbo amemwandikia mtu?
Nini ile nyimbo? Kwani nyimbo zao wewe usijui? Nyimbo za kuandikiana ni kawaida. Ile mimi kwa upande wangu Mwambino ile nyimbo au Domo kamwandikia Zuchu. Kwa sababu sasa hivi apate yale mambo ambayo anatakiwa kupata yani. Lakini vile vile kwa upande wangu vile vile na mimi ningeomba tu kwamba kila mmoja angefanya mambo yake.
Kivipi?
Brand ya Blow inashuka kwa sababu ya huyu. Wewe Blow na huyu mbona vitu vitu tofauti? Yaani Mwambino au Domo na huyu bidada wanaendana? Haviendani. Ndio maana kuna vituko vituko vinafanyika, mara sijui sebuleni vinavunjwa vitu, mara sijui GIGY Money yuko naye sijui anadambua dambua. Sio bwana. Huko mara udambu dambu huko dambu dambu Mange Kimange naye anadambua huko kwamba kuwa mjinga funguka. Siku ya ile party mwenzako alienda kudambua dambua nyuma, usio bwana. Wewe uko mlala. Wewe mji umechangamka kwa staili hizo. Ya, kwa hiyo ukiona mwanaume inafika kipindi anakuchiti, anamchukua msichana humo humo ndani, hata kwa wanapati anazunguka nyuma anadambua, ujue hapa mahusiano hamna. Ila kwangu mimi bi Mchina bora angekaa pembeni. Ila sasa ndo wamekutana Mswahili kwa Mswahili. Mswahili kwa Mswahili, unajua kuachana ni issue ujue. Si unajuana? Yule mtoto wa kopa ujue. Atumwa hela. Nenda pale kamshike Mwambino, chukua hela. Biashara imeishia hapo. Kwa hiyo kwangu mimi nilipenda mapenzi yao, lakini na ndio maana unaona hata upepo kidogo kwa jamaa umepungua kwa sababu ya huyu mtu. Chukua vitu ambavyo kidogo dunia itatikisika bana. Wewe vipi? Wewe msanii unachukua vitu kama feni rafiki yangu. Unachukua vitu kama kamera hii, sio kweli. Ya mbona Makonda anachokifanyaga? Ala. Anatishia amani hata kama kwa mwezi miezi mitatu, lakini tunajua kweli jomba alikuwa sehemu. Au sio bana? Lakini yule Mchina hata wewe mwenyewe ukimwangalia hapo unavyokutana naye huko unakuwaje wewe? Umeelewa sio? Kwa hiyo
Mchina nani Zuchu? Kwa nini unamuita Mchina Zuchu?
sasa kapigwa pasi. Hoja msikia Mange Kimange. Kaambia wenzako wanakula udambu dambu huko wameenda kulala juu. Unaonaje mapema? Kwa hiyo mimi ninachomkubali Mange kitu kimoja, anajaribu kutufungua. Unajua sisi sometimes tunajisahau. Mange ana timu. Wewe ulifikiria Mange angeweza kupata udambu dambu wote wa siku ile pale? Lakini Mange pale ndani kumbe alikuwa na timu yake. Mama kaenda kulala juu, watu wanadambua chini huko. Maisha yanaendelea. Yeah, sasa unajua unavyoambiwa ukweli, mwanamke anaambiwa ukweli, yeye anakataa. Mange kafunguka. GIGY Money naye moto anatapika huko.
Mwaga yote.
Gigi ndo katapika yote. Afu Gigi mnachomkubali kitu kimoja tu. Yeye ajali. Yeye akishapita sehemu kashapasua. Sawa. Kashatoa udambu udambu wake kapita hivi. Mtajuana wenyewe huko ndani.
Ding'ano, uliposema kwamba kwa hiki ambacho kinaendelea, nyimbo za kulilia mapenzi za kulialia, na ukipita kwenye page ya Instagram ya Zuchu ana muda mrefu kidogo hajaposti chochote. Unataka kusema kwamba kuna kitu kimejificha kizito sana ambacho kipo kati ya Diamond na Zuchu.
Mapenzi pale yameisha. Nimekuambia sema kuna mmoja na force, kuna mmoja hataki. Domo wewe ashachoka.
Ndio kishamchoka Zuchu.
Sijui kama anaitwa hivyo.
Sasa mbona nyimbo imeonekana kama analia sana, ni mapenzi anakwambia kwamba alikuwa anaogeshwa, sasa hivi haogeshwi tena, alikuwa anadekezwa, sasa hivi hadekezwi tena. Yaani anakwambia penzi aliyokuwa naye sasa hivi amekuwa mpenzi mashine, yani anampeleka peleka tu kibabe babe, yani hakuna yale mahaba ya Kizanzibari ambayo Diamond alikuwa amenogewa kupewa na mtoto wa Kiunguja
Kwa hiyo Domo sasa hivi penzi analopewa la kijeshi jeshi.
la kijeshi jeshi.
Nani huyo sasa wewe?
Hivyo ndo wimbo wake unasema hivyo, analia mapenzi yamekuwa karaha.
Au ndo yule ambaye, au ndo anempeleka kijeshi jeshi ndio aliyempa kudambu dambu? Ha? Inawezekana labda alivyopewa dambu dambu ndo kapelekwa kijeshi. Na unajua bana, nakwambia kitu. Gigi ni sister do ujue. Gigi ni mwanamke mzuri ujue. Afu Gigi ujue ana chunusi ujue. Ana kipele ujue. Umeelewa sijui? Gigi mdomo wake tu hauna adabu. Lakini Gigi body sex anayo. Anayo. Sasa kwa kizazi kipya hiki tukishakula vitu vyetu, Gigi iko pale. Akishafanya fanya hivi, ala. Mimi Domo alichokifanya safi kabisa. Gigi mtu jamangu. Unajua nyinyi mnashindwa kumuelewa Gigi. Gigi ni bonge la sister do. Gigi ni mzuri.
Ila amemtusi Zuchu.
Gigi chunusi ana. Gigi ana doa. Yaani ukimwaga hivi Gigi ana doa. Alafu ana kishepu. Alafu Gigi anavyosikia mtamu. Mwenyewe sana nakwambia.
Dingano umejuaje?
Allah. Babu Gigi mi bana mi Gigi.
Dingano umejuaje? Mtu ambie hapo. Au tayari umeshafanya yako
Gigi mimi si mshikaji wangu. Gigi ni mchizo wangu. Unaelewa sijui? Unajua mwanamke fundi unamjua tu jinsi gani alivyo sexy. Unajua zile? Kwa hiyo wewe unaona hata Domo imani imemshindwa. Kienda kudambua.
kwa Gigimani.
Na Gigi mwenyewe anakuambia sio leo sio jana. Maana yake wao wanadambuana.
Kwa hiyo ndio kimemkela bidada Zuchu.
Sasa Zuchu hiki kidogo kama kimemuumiza hivi. Unaona? Alafu kiangalia amini kabisa kwamba kile kitu kimefanyika mle mle ndani ya mjengo hiyo. Unajua zile? Sio watoto wa kiume si nuksi, watoto wa kike nuksi. Kuna jambo letu dakika 0 tu upepo umeshapita.
Bidada kapata hasira akaenda kuvunja vunja TV sebulani.
Bidada akapata hasira akaenda kuvunja vifaa. Sasa unajua unaenda kuvunja vitu vya Diamond ndani. Diamond ana hela. Ukivunja sasa hivi vitu asubuhi furniture zinakuja. Kwa hiyo akamwona kama tinganinga tu. Alipovunja vitu asubuhi limekuja ndinga pale imeweka vitu vya furniture na Wachina kibao ndani, maisha yanaendelea. Hapo mjinga nani? Mjinga atakuwa mwanamke. Sababu sisi wanaume siku zote tunaonekana hatuna makosa. Makosa nayo wanawake. Sisi tunatumia pesa, sisi tunatafuta hela, au sio bana? Sisi tunatumia jasho na damu. Au sio bana? Lazima nitumie hela. Na yeye. Kwa hiyo Gigi alichokifanya kwa Domo nimempa pointi 3.
Mbona mambo mengi anakuambia kwamba wameandika kwamba bwana huyo mwanaume ambaye unalinga naye ameshatoka na watu wa maana, wakina Zari, wakina Hamisa Mobeto,
Sasa Gigi amefunguka. Gigi amefunguka baada ya kuona kama ile anaona anakandamizwa na upepo. Inaonekana sijui kadambua dambua kule nyuma, sijui nini, kafanywa hivi, kafanywa hivi, kafanywa. Hata ingekuwa mimi lazima nikae kwenye media niongee kile ambacho na mimi nitajisikia kuongea. Yeah, ndo maana najiongea. Kwani uongo? Kapita na wangapi? Mjomba. Kasuuza wangapi? Kasafisha wangapi? Kuanzia wazuri mpaka wabovu, yeye anasafisha tu. Kwa hiyo Gigi kwa fact kwamba huyu Bizula anatakiwa tulie. Yule amemkuta Mwambino yule yule ambaye hajapoa kuhusu Chuchu Konzi. Na Mwambino kuhusu watoto wa kike umwambie kitu. Umeelewa sijui? Maisha yale toka tunaona. Sio yeye tu, maisha tunayotoka mwenyewe tunaona. Unapokuja kupata pesa nini kinachoendelea? Maisha yenyewe mafupi mwenyewe ameshakwambia. Acha ale bata. Au sababu. Kwa hiyo Bizula anatakiwa atulie, ajitathmini kwamba ile sehemu aliyokuwepo sio sehemu ambayo yeye akifikiria labda anaweza akatulizwa, anaweza akatulia. Mwambino hatulii. Unaona bana? Na hiyo ndio automatic yake. Na tulivyomzoea toka tulivyoanza kumsupport kwa Dogo Janja mpaka sasa hivi. Yeye ni mtu wa au sio, yeye mtu wa kudambua tu, dambu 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 dambu, akizaa na wewe anadambua anadambua, ya hivyo ndio maisha yanaendelea. Kwa hiyo kila mmoja ana lifestyle yake. Kwa hiyo kwangu mimi Gigi Money anachokizungumza, anazungumza kwa maana kwamba usinilalamikie mimi tu nile dambua, au sio? Watu washadambua sana hapa. Watu washakula sana hapa. Mbona uzungumzi? Unalizungumza la kwangu mimi? Alafu mbona mimi sio leo tu? Long time ago nadambua hapo. Umeelewa sijui? Ikiwa na wewe upo. Kwa hiyo Gigi anaongea kutokana ameshaona kabisa Mange Kimange anamjia juu, nani anamjia juu, na Mange ndo amefungua yote haya. Yaani Mange katukana sana ujue kwenye mtandao ujue.
Mange kaalisha ujue. Si hapa tunashindwa kutukana kwa sababu ndo tupo online unajua sio bana, lakini Mange kaalisha ujue. Mange kamtukana Diamond, Mange kamtukana Gigi, Mange kamvua nguo Zuhura. Yaani kaweka kila kitu wazi. Gigi wewe usiongee sana. Wewe siku leo mwenzako umemfanya hivi, umemfanyia hivi, umemfanyia hivi. Na wewe Zuhura wewe siku ile ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulifanya hivi. Na wewe Domo hata kama kuna nini hivi na hivi. Wote kawachana. Na kila mmoja kapata posho yake. Nimemuelewa sana Mange.